Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya Nususi ya Jinsia, na kama nilivyokuarifu awali, tunazungumzia mambo ya ndoa ama uhusiano. Iwapo mzazi wako upeleke msichana nyumbani ama wewe ukiwa mwanadada upeleke mvulana nyumbani na mama akwambia hapana, baba akwambia hapana, na unampenda kweli, je, utasikiza mzazi wako au utaendelea na umuoe huyu bila baraka za wazazi wako? Je, wazazi wanafikia wapi katika kutoa maamuzi ama kuchangia au kutoa ushawishi kuhusiana na ni nani unapaswa kumwoa au kutomwoa? Bi Kifimbo yuko hapa ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na vigezo ambavyo pengine wazazi huangalia ndiposa waseme huyu ndio au huyu hapana. Bi Kifimbo, karibu sana kwenye studio.
Asante, asante.
Umependeza kweli.
Nashukuru.
Umeshindaje?
Nimeshinda salama alhamdulillah.
Mada umeisikia?
Eh, nimeipata.
Naam.
Eh.
Mwanaume au mwanamke anapompenda mwenzake, hatua za kwanza ambazo anafaa kuchukua kabla aende mbali ni zipi? Kwa sababu pengine hapo ndipo tunaanzia. Ukienda sana pengine mbele panaharibika. Unapomwona mtu uone unampenda, je, urudi kwa mama umwambie baada ya wiki 2, mwezi mmoja, useme kuna msichana nimemuona, nimempenda, anatoka pahali fulani, ama uendelee alafu utampeleka baadaye baada ya miaka 3?
Unajua Kilobi, kila mara huwa nasema ukiingia kwa mahusiano, jiulize hii ni long term relationship ama ni mzaha tu mnafanya fanya tu.
Naam.
Maanake kama unajua ni mtu unataka kumuoa in future, lazima umjulishe kwa wazazi. Na wazazi ni muhimu sana kujua yule msichana unayeoa ama unatarajia kuoa, yule mwanaume unatarajia kuolewa na yeye. Kwa hivyo it's good uoneshe wazazi wako, uwajulishe.
Lakini
Maanake wengi wanakaa mjini hawajajulishwa wazazi, hawajui lolote. Mtu hata hajui kule mume ametoka, hajui kule bibi ametoka. Kwa hivyo ni muhimu sana uwajulishe wazazi ukiwa kwa mahusiano. Maanake utashika mimba huku nje, wazazi watasema hukutujulisha. Mwanaume utamtia mtoto wenyewe mimba, utaambiwa na wazazi hatukujui, haukusema, mbona hatujui huyo msichana? Ndio maana unaona watoto wengi wamekataliwa kwa sababu wazazi wanasema mambo yenu mlifanya kisiri, hatujui. Kwa hivyo ni muhimu kujulisha wazazi.
Umezungumzia mambo ya mtu kupata mimba. Wakati mwingine unapata mtu amepata mimba, kumbe ni ya kazini yake.
Yes, manake wengi hawajui relatives. Wengi hawaendi nyumbani. Uko na cousins, uko na watu wa ukoo, watu hawajuani, hamjuani watu wa jamii, haujui majirani zenyu kule nyumbani na mnaishi hapa hapa mjini. Kwa hivyo ni muhimu ujue yule kijana anatoka kwa ukoo gani, kwa jamii gani. Usije ukawa unaolewa na kazini yako ama unapata mimba ya kazini yako na haujui, ama mimba ya uncle yako na hujui mjomba wako. Kwa hivyo wazazi ni muhimu sana ujue mtu ametoka ukoo gani, jamii gani. Mwache kuishi tu mambo ya mjini, mnasema sitaki kujulisha nyumbani, wacha tukae hapa starehe, bado bado mnaonjaonja na huku mambo yanaharibika.
Lakini kuna wale ambao wanasema hawataki kujulisha mzazi. Kwa mfano Bi Kifimbo, kama ukutana na mtu wiki 2, huwezi anza kukimbia nyumbani uambie mama, kwa sababu pengine itadumu miezi 2 imeisha. Basi utaintroduce watu wangapi kwa mzazi jamani? Ndio maana watu wanapenda kukaa miaka 3, aone kweli huyu nimeamua ni yeye, ndiposa ampeleke nyumbani.
Wiki mbili Kilobi, mimi huwa nauliza mtu, una date na mtu 1 year, 2 years, mnapanga kitu gani?
Lazima mjuane.
Mnajuana, huwezi kumjua mtu mpaka uishi naye, maanake wengi wanaiga. Kwa hivyo huwezi kuniambia ati ninaishi na mtu mwaka, mwaka wa pili, wa tatu, ati I'm still learning, ati bado namjua. Watu wanaiga, ndio maana unaona watu wanaolewa leo, wakishafanya harusi anasema nilimdate 4 years lakini nimeishi naye ninaona siwezi kukaa naye. Maanake hukujua tabia zake. Huwezi kujua mtu mpaka uishi naye under one roof. Ndio ujue tabia zake, ujue hasira zake, ujue ako vipi, ujue saa ngapi ako na furaha. Maanake ukidate mtu you only see each other only on a weekend. On Fridays ama Saturday. Jumatatu anarudi kwake, wewe unaenda kwako. Sasa hapo hujui mtu tabia zake ziko vipi. Kwa hivyo ni muhimu sana. Mambo ya kudate 4 years, 2 years, hiyo ni upumbavu watu wanafanya. Wajua dini yangu huwa inasema hakuna mambo ya kudate. Maanake ukidate utaonja. Lazima mtu ataingia jikoni. Kwa hivyo lazima uwe taratibu. Mambo ya kusema sijui miaka 2, miaka 3, mnadate miaka 4, 5. Mtu anakutia pete, anakuestia pale potential husbands, alafu mwishowe akuoi. Kwa hivyo makinika, mtu kama anataka kukuoa akuoe, lakini si mambo ya kusema ati bado nataka kujifunza nikujue. Anataka kujua kitu gani ile haizi kujua mkikaa pamoja. Mbona asikuoe mwanzo? Kwa hivyo wasichana wafungue macho. Na wasichana wa mjini siku hizi wamekosa adabu. Maana mnaleta wanaume kwa manyumba zenyu. Mtu akulipii kodi, mtu hajui unalipa rent vipi, hajui vile unakula. Mmezoea siku hizi majukumu yamebadilika. Mmekuwa nyinyi ndio mnadate wanaume mnaoleta kwa nyumba, hamwendi kwa manyumba zao. Alafu mambo yakiingia kitumbua kimeingia mchanga, mnaanza kusema oh, men are the same. Na wewe mwenyewe ndio unaalika hao wanaume kwa nyumba. How many men are you going to bring in your house?
Si anapaswa kujua unaishi wapi, unaishi vipi, pengine wewe ni msafi, vitu vidogo vidogo vya kuangalia, kwa sababu wewe umesema watu hawafai kudate kwa muda mrefu.
Ah, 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 ah. Kilobi, mwanaume kujua kwako, mwanaume kujua kwako haimaanishi aje alale. Manake wengi siku hizi hayo ndio majukumu wasichana mjini mnafanya.
Unajikalisha, unakarangiza, nakarangizia boyfriend anakuja. Boyfriend, mbona unafanya majukumu ya mke nyumbani? Ndio maana hampati wanaume wa kuoa. Maanake mwanaume anajua nitaenda kwake nitalala, atalala free of charge. Mbona asikupeleke hotelini alipie? Pale pale kwako imekuwa ni lodging. Manake hamjiheshimu, manake mnataka kufurahisha hawa wanaume ndio muolewe. Mwanaume yule ako ready kuoa, huwezi kumfurahisha. Mwanaume yule ako tayari kuoa, ataamua hata leo leo, manake roho yake imeamua anataka kuoa. But you push this man, mwanaume anaona oh, wataka kunipikia, unaonyesha unajua kupika. Wataka kunifulia, unajua kufua. Basi
Si afadhali ajue kama unajua kupika, Bi Kifimbo.
utakuwa mfanyikazi wake, lakini hakuoi. Mwishowe anaoa yule mwanzo hata ule huwa hafui. Kwa hivyo angalia, wanaume wanaangalia roho ya mtu, hawaangalii kama unajua kufua ama unajua kupika. Most of them. And most men who are ready to marry, hata akikutana na wewe leo atakuoa. Nilikutana na mume wangu after 6 days tukafanya harusi. Maanake alitaka kunioa, ndio.
Umesema siku ngapi? Kwa Kiswahili tafadhali.
6 days. Siku 6. Less than a week. Na akanioa na nimekaa naye 18 years.
Haya.
Kwa hivyo a man who is ready to marry haangalii wewe unafanya nini ama anataka kupima. Sijui huwa mnapima na nini. Mwishowe mnaachwa, na wengi mnaachwa na mimba kwa taarifa. Wengi mmekuwa watoto, maanake ulisema we are still weighing things. Sijui huwa mna weigh vitu gani. Wewe uko na guarantee gani kesho huko?
Lakini Bi Kifimbo, kuna watu wana tabia zingine za ajabu ajabu. Ni vizuri ujue mapema, ujue kama utavumilia ama hapana. Usije ukafanya harusi usiku unagundua mtu ana mambo mengi makuu ambayo hawezi stahimili.
Kilobi, wangapi wanaiga ni wapole na si wapole?
Ndio utajua sasa hapo.
Wangapi wanaiga ni wacheshi na si wacheshi?
Unajua mtu hawezi pretend miaka 3, utampata tu.
Wengi wana pretend. Wengi wana pretend kwa sababu wanajua huyu mume nikitaka kumpata lazima ninyenyekee. Ukishamuoa ama ukishaolewa naye ndiye anakuonyesha vile anaweza kunywa pombe aje kwa nyumba asubuhi. Wewe kama ni mlevi muoneshe mwanamke wewe ni mlevi azoee. Kama wewe ni mwanamke ni mlevi, wacha mwanaume akuzoee wewe unapenda ba.
Lakini kwa siku 6 atazoea hizo vitu zote saa ngapi?
Kilobi, inalingana. Vile nimekuambia, a man who is ready to marry hataki kujua kama wewe ni mlevi, kama wewe ni mvuta sigara. Akikupenda amekupenda. Kuna kitu wanaume wao wanaangalia kwa mtu, roho yako. Hataki kuangalia mambo mengine. Kwa hivyo wewe kama unakaa pale unasema oh, sijui unaenda kanisani mara 7 kwa wiki, unaenda morning glory, unaenda sijui saa 7, unaenda saa ngapi, unasema utafuta bwana upati, unafunga siku 40. Just be yourself, stop pretending. Wacha mwanaume akuzoee vile uko. Ndio unaona wengi wakishaingia kwa ndoa, alikuwa hajajua starehe. Anaanza kufanya starehe kama ameshakuwa mtu mzima. Wewe fanya mambo yako umalize, alafu ukiolewa unatulia. Pale kwa wazazi, watu wajulishe wazazi wao.
Haya basi, wakishajulishwa.
Maanake ndoa nyingi zimeingia kidonda kwa sababu ya wazazi. Wanaume wengi wameoa, mama ameangalia mwanamke hivi anakuambia huyu hakufai. Lakini kwa sababu uliona wewe unatosha, una hela zako, unamuoa mwanamke yule, mama wazazi wamesema hapana. Unapata hata mashangazo anakuambia yule pale tumeona hapana. Manake unajua wazazi wameishi maisha marefu, Kilobi. Kwa hivyo mzazi akikwambia kitu, fikiria, jiulize, mamangu mbona amesema hivi? Kitu gani ameona? Kaa na mzazi wako chini, muulize, mama, yule msichana umesema hivi na hivi na mimi naona hivi na hivi. Kaa chini mjadiliane. Convince your mother huyo mwanamke is right for you. Wamama pia pale nyumbani mmekataa hawa ma in-laws wa kike, wa kiume. If you bring your boyfriend at home, mama angalia amekukataza kwa nini? Wazazi huwa wana sense, wanaona kitu. Lakini wewe unajua ukishapenda hata uambiwe nini huwa husikii. Manake wengi huwa hamsikii. Mnasema mmependa, mmependa, mnafuata mapenzi. Na mimi wanaambia mtu, ukiona mwili unasisimika kwa sababu ya mapenzi, basi hapo hakuna kitu. Hakuna lolote hapo. Maanake saa zingine huwa ni lust. Lakini kwa sababu akili yako imesema na imesema, unaona mtoto hawezi kukuambia kitu chochote. Kwa hivyo nyenyekea, sikiza wazazi. Manake wengi huwa mnakimbilia, unaoa ule msichana mama alikukataza, alafu ndoa ikianza kuharibika, ukiambiwa tulikuambia, unaanza kujuta. Kwa hivyo msikize mzazi wako.
Lakini Bi Kifimbo, kuna baadhi ambao husema mama tu anaweza ona mchumba wako aseme hapana, anatoka ukoo fulani, lakini wewe umesoma ama uko mtu wa dini, hautaki mambo ya ukabila. Pengine kabila lake tu ndio unafanya mzazi anasema hapana. Mzazi kama huyo mtu afanye nini? Kweli amwache mpenzi wake kwa sababu ya kabila?
Huyo huwezi kumwacha kwa sababu ya kabila, lakini kalisha mamako, mwambie mambo yamebadilika mama, huyu msichana nimempenda. Na yule msichana pia muoneshe yule mama you are the right lady for mtoto wake. Manake wazazi wengi unajua mtoto wao kama ana peni ndio huwa wanakataa. Lakini kama hana mbele wala nyuma, wazazi wangapi huwa wanakataa, Kilobi? Sio wanasema wacha aoe. Lakini akijua mtoto wake ana mapeni, anafanya kazi kubwa, ndio unaona wazazi wanakuwa na tashwishi. Lakini mimi nimeona ndoa nyingi, nimeona ndoa kadhaa zile wazazi waliwakataza lakini hawakusikia. Saa hizi wenyewe wanalia. Unaweza pata pengine msichana hawezi kupata mtoto, ulikatazwa kitambo hukusikia. Pengine alitoa mimba nyingi akiwa msichana, wazazi wanajua, lakini kwa sababu hutaki kusikia unasema oh, siwezi, nimempenda. Alafu mkishaona nakosa kupata mtoto. Hapo hilo jambo unafaa kuangalia vizuri, ujiulize, mamangu amesema hivi na unaambiwa msichana alitoa mimba kadhaa.
Mpeleke kwa daktari angaliwe, usije ukamuoa alafu baadaye upate hampati mtoto na mlishafunganisha ndoa. Na nyinyi ndoa zenu za Kristo unajua kupata talaka si rahisi, si kama zetu. Unajua sisi zetu unaamua mara moja unaenda kwa shekhi na mambo yanakwisha. Nyinyi mnapelekana mpaka kotini.
Miaka 2.
Miaka 2 hata 4 unaambiwa kwanza separation 4 years. Unakuwa umepoteza muda. Kwa hivyo sikiza mzazi ujue ni kwa nini anakataa huyo msichana.
Naam.
Na pia kuna wazazi wengine pia wanaekelea tu.
Naam.
Hajakupenda, roho yake hajampenda.
Amekuona tu, amekuona umepaka makucha marefu, pengine high heel.
Amekuona tu mavazi, anasema kucha refu, anaona huyu hafai.
Anasema, ah, huyu atapika kweli.
Lakini saa zingine huyo unaikataa wa high heels na makucha marefu, yeye amekuwa herself. Hajakuja kupretend anataka kuvaa nguo imefika huku chini na kitambara kwa kichwa. Amekuja vile vile yuko, mpende vile yuko.
Kwani kuna wale wanaenda vipi?
Kuna wengine wana pretend, mnashona vitenge siku za kwenda kuona wazazi. Ndio mzazi aone wewe unapenda kitenge. Kama unapenda longi yako nenda waone wazazi wajue unazoea longi.
Ah, Bikifimbo.
Kweli. Maana kama unavaa miniskirt, vaa miniskirt.
Unajua kuna wale wazazi utaingia hapo na atakufukuzia mbali kwenye gate.
Wewe unaonekana miniskirt leo. Kilobi, umeonekana miniskirt leo, wanakuona kwa news. Mume wako akikupeleka kwao na amekuzaa na miniskirt, utavaa kitenge kimefika huku chini.
Ah, lakini siwezi, siwezi enda na nitavaa kitenge.
Ndio uoneshe vipi?
Si kupretend, lakini ni heshima kwa wazazi sasa.
Ni heshima ndio, lakini usiwe una pretend.
Kwa sababu ni nyumbani, kijijini. Naam.
Wengi huwa mnaiga, mna pretend. You pretend to be somebody you are not. Unaelewa? Ni kama sisi wale wanafunga mtandio na buibui full time, lakini ndani ya roho yake na tabia zake utakimbia.
Unajua kwetu Bikifimbo.
Kwa hivyo just be yourself, stop pretending.
Naam. Lakini Bikifimbo ukiongea maneno ya miniskirt, unajua ukienda kijijini na miniskirt mambo yanaweza haribika. Lakini kwa sababu kikazi inakubalika. Ndio maana mtu akivaa kitenge ya kwenda nyumbani, mimi sioni kama ni makosa.
Kilobi, unaangalia ule mother in law ni aina gani? Ni mother digital ama ni wale wa mama wa mashambani? Maanake kuna wale mama wako tu sawa, hawa mind. Wenyewe wanaishi mjini, wamevalia hata unapata mother in law na trouser, anavaa hiyo hiyo miniskirt.
Naam.
Kwa hivyo angalia ile jamii unaolewa nayo iko vipi.
Naam.
Angalia hiyo familia.
Naam.
Ni muhimu.
Na kuna wale wazazi ambao mtoto wake akizaliwa, kwa mfano mimi na wewe tukikuwa marafiki, waniambia Maria, ukipata mtoto mvulana basi huyo ni wa msichana wangu, wa Zara. Haya, wanapanga hivyo, mtoto akishakuwa mkubwa wanajua wewe John utakuwa ni wa Esther. Kidogo mtoto akishakuwa mkubwa anaenda njia zake. Wazazi wanakataa. Sasa kila anayeletwa wanakataa. Wazazi kama hao waambiwe nini? Kwa sababu hao wana chaguo lao.
Wacha kumuoza mtoto akiwa mchanga. Maanake saizi maisha yamebadilika. Siku hizi unajua watu hawatafuti wake kama kitambo. Kitambo wanaume walikuwa wanatafuta wake. Na ulikuwa unapata mwanaume akitafuta mwanamke wanaona amekaa sana hajaoa ama msichana hajaolewa, wanasema kwa ile boma wanataka kuolewa. Lakini siku hizi nani anatafutiwa mke Kilobi? Mambo yamebadilika. Wewe unaolewa na ule mtu unapenda, wewe unaoa ule mtu umependa. Maanake kipenda cha roho wanasema nini? Hula nyama mbichi. Kwa hivyo wewe oa ule mtu roho yako imependa. Unajua mnajengana vipi. Na tena nasema hivi, oa ule mwanamke atakujenga. Maanake kuna wanawake huku mmeharibu ndoa zenyu. You spend too much money. Mume unampata akona pesa Kilobi. Wewe unataka mavazi ma expensive, unataka viatu expensive. Na kwenye umetoka huku na hivyo vitu.
Si umepata basi.
Badala kuji ukipata huli na pupa. Ndio maana wao wanasema maskini akipata anafanya nini? Waelewa huo msemo?
Eh, vizuri sana.
Kwa hivyo mjenge mume wako, usiharibu zile hela. Wacha kutaka vitu expensive. Unaachwa 1000 na mume, akirudi jioni 1000 imekwisha. Hivyo utajenga vipi mume wako? Usiharibu yale mapeni na ile mali umempata nayo. Instead mjenge, muongeze hiyo mali. Maanake wajua kwetu wao wanasema ukipata mwanaume na mali alafu inashuka chini, inamaanisha wewe si nyota yake. Kwa hivyo make sure, omba Mwenyezi Mungu uwe wewe ndio ubavu wa huyo mwanaume na wewe ndio nyota hiyo boma. Maanake ukimshusha mwanaume chini, mali yake inaenda chini, kazini hata hapati daraja, mambo yake yanaenda hivi hivi, huwa wanasema haumfai.
Naam.
Kwa hivyo choose ule mtu unajua atakujenga. Sio mwanamke wa kuspend, hajui kesho, hajui leo. Yeye bora pesa iko ndio kuisha maneno.
Naam.
Mjenge mwenzako. Wanawake mjenge hizo pesa. Kama wewe ni housewife, usiharibu tu pesa, unajua mume wangu kila siku ako na pesa. Do something constructive. Sio kuharibu tu pesa mambo na kukula kula tu. Jenga, wacha kukaa nyumba kukodisha 40,000 na mume wako anapata pesa rent, pengine mshahara wake ni 70,000. Mwanamke huna akili. Jenga nyumba yako, isiwe tu unapatia mtu wa rent unampa pesa nyingi na mume wako huku anahangaika. Kwa hivyo kuwa mwanamke wa busara.
Naam.
Think, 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 think. Sio kila mara una spend. Unajua kuna wanawake wanapenda kuspend, lakini huku pesa haingii. Kwa hivyo lazima umjenge mume wako.
Kuna jamaa hapa anaitwa Julian Jones anasema yeye alikataliwa kwa sababu alikuwa na dreadlocks. Ati alikuwa yoyo. Tumia hilo. Haya basi umeona. Ukienda na miniskirt inaweza peana impression mbaya, wakufukuze kumbe wewe ni mtu mzuri.
Nimeona.
Ukienda mzazi anajua mwanamume hafai kuwa na dreadlocks. Sasa basi mtu anyoe dreadlocks aende aone wazazi ama avae kofia, na kuna wazazi watasema sitaki kuona mwanamume amevaa kofia hapa.
Watu wana shida.
Usinyoe dreadlocks kakangu. Pengine huyu hakuwa mke wako.
Ah.
Utapata tu wako. Ukikataliwa na familia, don't push so much. Unajua saa zingine Mungu anakuepusha mambo mengine yale uoni. Kwa hivyo kama kuna mwanamke umekataliwa kwa boma mtu fulani, usijali. Pengine Mungu amekutengea mwanaume bora kuliko unataka kuolewa na yeye. Kwa hivyo usikimbizane nao wanaume. Wanaume ni wengi na kila siku wanazaliwa. Na mtu asikwambie ati miaka inaenda unachelewa kuolewa. Hakuna kitu kama hicho. Mwenyezi Mungu amepanga kila mtu akona wakati wa kuolewa. Na tena ndoa haijaumbiwa kila mtu. Kuna wale hawataolewa ukae ukijua. Kwa hivyo usikae na pressure unasema, ah, mbona sipati mume, nimeenda kwa ile familia nimekataliwa. Ah, ah. Mwenyezi Mungu amekupangia mume wako. Kwa hivyo ukikataliwa hapa ni unafungulia mlango mzuri. Ni kama kazi Kilobi. Unaweza enda kwa hiyo ofisi ukakataliwa. Mwenyezi Mungu anakupangia kazi ofisi nzuri. Kwa hivyo don't give up. Unasema wengi saizi mko na pressure, mnasema siolewi, sipati mume, miaka inasonga. Wengine mnasema mmefika 40 mmechelewa. Hakuna kitu kama hicho. Wewe tulia, mume wako atafika, Mwenyezi Mungu atakuletea. Kwa hivyo usiwe na pupa. Usiseme wengi unaenda harusi zao yako haifiki, itafika. Na ile siku itafika Mungu atakupa mume bora. Maanake waweza kimbilia hapo na ng'ang'ana hapo, na kumbe Mwenyezi Mungu ameona hapo mwishowe hapo katikati utapata madhara. Kwa hivyo usikimbizane unampush mwanaume lini unanioa. Maanake mnapenda kuuliza ma boyfriends wenyu, when are we getting married? Na the moment unauliza mwanaume when are we getting married, ndio sasa hata hiyo pete haweki. Kwa hivyo wacha mambo ya flow. Mwenyewe akiwa tayari atakuoa. Mambo ya kusema wanawake mnataka kupropose, mimi sikubaliani nayo.
Lakini kuna wanaume ambao wasipowapush pia mtaishi hapo miaka 20 hawajakuoa.
Mtaishi kwa sababu wewe umemuonesha unaweza kufanya majukumu ya mke nyumbani. Why are you being a wife na hajakuoa? Kwa nini unaenda kwa nyumba ya boyfriend unafua nguo, unapiga pasi? Kwa nini unaenda kwa nyumba ya boyfriend, sikiza Kilobi, unampikia?
Haya.
Kwa nini unaenda kwa nyumba ya boyfriend unafanya majukumu ya mke, unamfanyisha wewe ndio mke nyumbani? Wewe unajua wanawake wangapi wanakuja pale? Mwanaume kama ako single, ako single. It means he can mingle with anyone kama hajaweka pete. Kwa hivyo usijichoche hapa, I'm with my boyfriend, I'm with my girlfriend. Mwanaume kama haja propose, hajakuonesha kwao, inamaanisha hajachagua, haja decide kama anataka kukuoa.
No.
That's why unasikia ukimpata na girlfriend atakwambia nilikuoa, sija kuengage. Kwa hivyo ngoja atie pete akwambie when am I going to see your parents, ndio ujichoche I'm with my boyfriend kwa Facebook na Instagram. Lakini kama hajaweka, wewe si girlfriend wake. These men, they are free to mingle when they are single. Kwa hivyo ngoja aweke pete. Mambo ya kwenda kumpikia wachana nayo. Hii mambo ya wanawake kuleta wanaume kwa nyumba zenyu mnanisinya nayo sana. Waachaneni nayo maneno. Wewe unamleta kwako, anatafuta girlfriend mwingine anaenda kulipa hiyo hoteli 10,000. Lakini wewe kwa sababu unamuonesha wewe ni Mother Teresa unataka kufanya huo msaada, endelea kukarangiza, ukifanya msaada miaka yako nayo inasonga, unapoteza potential husband karibu na wewe kwa sababu unataka kumfurahisha, ako na gari, ako na pesa, lakini kwa akili yako unajua anafikiria nini? Akili hajaamua. Anataka mtu tofauti. Kwa hivyo wanaume wanajua ule mtu wa kuoa wakiwa tayari. Kwa hivyo don't push yourself. Wacha mambo ya kupika ukikaranga, wachana nayo.
Sasa Bi Kifimbo, ukimtembelea boyfriend watu wafanya nini? Wakae wa watch TV, watafutwe mtu wa kupika.
Kutaneni huku nje.
Lakini ni vizuri pia ujue mtu anatoka wapi jamani.
Kutanana huku nje. Kilobi, hebu nikuulize, ukizoesha kuleta boyfriend kwa nyumba, majirani wanajua unaleta huyu mwanaume kwa nyumba, anakubwaga unaleta mwingine. Tuseme kwa mfano kama wewe ni single mother, watoto wako wataona wanaume wangapi? How many men are going to see your kids? Wangapi? Watoto watakupa heshima? Ndio unapata watoto huku nje hawana heshima na mama zao na baba zao. Manake umewazoesha kila siku, leo ni huyu, kesho ni huyu. Watoto wanaona wanaume tofauti. Hata ukimwambia mtoto kesho nikupate na mwanaume pale nisipate kama ni mtoto wake, atakwambia nini? Anaona wewe mwenyewe utaongoza na wanaume tofauti, utamwambia nini?
Naam.
Ndio maana watoto hawana heshima. Kwa hivyo jiheshimu, wacha kukimbilia, wanaume hawaishi.
Naam. Naam.
Wacha kufurahisha mwanaume. Kwanza the more una please mwanaume, the more unamweka distance. Manake mwanaume anajiuliza, wewe naye kila kitu unataka kuwa perfect. Yaani huna kasoro. Kwa hivyo angalia mambo ya kufanya na mambo usiyofanya.
Watu wakuwe real, kasoro zionekane.
Just be real. Be yourself. Kama wewe ni mtu wa hasira, kuwa ni mtu wa hasira. Kama wewe ni mtu wa kushautu, mtu mkali, kuwa tu mkali vile vile. Usijifanye leo ati unakosewa, unajidai, wacha, unaanza kulia.
Enda kulia kwa bedroom.
Kwanza siku hizi watu bado wanalia. Unajua kitambo wanawake walikuwa wanalia. Siku hizi watu hawalii. Life has to move on.
Wanafanya nini? Wanaenda zao.
Wanaenda zao. Siku hizi mimi nasikia hata mwanaume ukimpiga simu asiposhika, mnakuwa na pressure. Pia wewe muoneshe umo, maanake ukimuonesha uko desperate ndio hakuoi. Ataoa the opposite of you. So be yourself.
Bi Kifimbo, awali wazazi walikuwa wanachagulia watu. Mbona hizo ndoa zilikuwa zinadumu? Na mbona saa hii sasa mnakataa kuchaguliwa wachumba? Na kitambo ilikuwa the order of the day na ilikuwa ndoa zina, in fact hakukuwa na talaka. Lakini saa hii ni nini imebadilika?
Kilobi, unajua ndoa za kitambo tunataka kuwa wanaume. Wanawake tunataka kuwa vichwa. You want to be the head.
Hautaki kuwa shingo. Ndio unaona hizi ndoa hazidumu. Tunabishana na wanaume kwa nyumba.
Lakini hawa wanaume wanataka kuwa head lakini they're not providing. Atakuwa head vipi na hayuko responsible?
Mwanaume ni malezi. Kila siku wanasema ni malezi. Kama mamake hakumfunza nafaa kuwa head, atakuwa vipi head? Atakuwa vipi head? Mwanaume hauprovide. Wanaume wangapi hauprovide kwa manyumba zao saizi, Kilobi?
Naam.
Wanaume wangapi wamepata mshahara saizi hawajalipa kodi, hawajalipa school fees, hawajafanya shopping kwa nyumba, lakini pesa imeenda kwa girlfriend kwanza.
Ama sahii wako kwa bar.
Saizi wako kwa wanaangalia mpira. Mwanaume kila siku unakunywa pombe from Monday to Sunday, mbona una akili? Eh? Wanaume wangapi wana spend pesa kwa baa saizi? Mwanaume, mimi huwa nasema hivi Kilobi, mwanaume akunywa pombe from Monday to Sunday hawezi kuendelea. Manake hajielewi na maisha. Kama wewe ni mraibu wa pombe, kunywa pombe yako weekend. Kwa nini unaonekana kwa bar from Monday to Sunday? Tajiri huwezi kumpata kwa bar from Monday to Sunday. Kwa hivyo wewe mwanaume pale nyumbani unachocha kwa baa, unataka kuonesha watu vile unaweza kukunywa. Ndio maana hauendelei. Mwenye baa anaendelea, anajijenga, anunua magari kubwa, anafanya kila kitu. Wewe unampelekea hizo hela zako. Jenga familia yako. Wanawake wangapi saizi wanalia hawajalipwa school fees? Watoto wamefukuzwa nyumbani. Watoto wako midterm saizi wengi hawajamaliza school fees. Wanaume wangapi sasa hawajalipa rent? Lakini girlfriend amepewa pesa kwanza. Kwa hivyo ni malezi. Kama mamako alikufunza, utatunza familia. Tena ukiona wazazi wako wanapendana pale nyumbani, wanatunzana wenyewe kwa wenyewe, utatunza mke wako, utaheshimu mke.
Naam.
Na mwanamke ukijidai unataka kuwa the head, nyinyi mnajifanya mnataka kulipa rent ati kwa sababu mume amekataa. Unamzoesha, mume anaona ah, si wewe pia una pesa, lipa hiyo rent, nunua chakula.
Pengine hana, pengine amepungukiwa kidogo.
Kwa hivyo a man has to be akipungukiwa mwongezee, lakini sio pesa imeenda kwa baa anakuja kuambia hana pesa. A man has to provide. Hiyo ni command amepewa na Mwenyezi Mungu, sio ni mambo yametoka tu kwa kinywa changu. Umekomandiwa na Mwenyezi Mungu, provide for your family. Na wale hakuna kitu kama hicho.
Wasiulize pesa ya dada imeenda wapi.
Provide for your family, lipa school fees. Wacha kumfanya mwanamke analia nyumbani kwa sababu pesa umekataa kuacha. Wengine mnacha shilingi 50, siku hizi 50 itanunua nini? Mkate wenyewe ni shilingi 100 na uko na watoto 20 kwa nyumba, uko na makazins, mashemeji wamejaa nyumba kibao, na unaambia bibi unamwachia shilingi 100. Unataka mwanamke akae vipi?
Bi Kifimbo, kuhusiana na hilo swala la wazazi kuwachagua wapenzi ama kupeana okay. Kuna wanadada siku hizi wanaolewa na watu wa ng'ambo, hasa wanafanya hapa harusi, wanakodisha wazazi. Mzazi akikataa, yeye anakodisha wazazi. Hilo utasema nini? Na watakuwepo kwenye harusi, lakini si wazazi wake, wamelipwa.
Kilobi, wajua siku hizi ndoa zingine zimekuwa biashara. Wale si unajua wanafuata pesa. Lakini kama unafuata penzi, hata kama mwanaume hana pesa, wengine wetu tulianzia maisha chini na Mungu ametuinua from nothing to something. Si ati tumeamka hivi tukiwa kwa ndoa.
Naam.
Unaanzia maisha chini ndio upande. Mi huwa nasema hivi, ukipata mwanaume umempata na kila kitu Kilobi, hakuna siku atakupa heshima. Upate mwanaume amenunua gari, amejenga nyumba, haizi kukupa heshima manake hukuchangia. Kwa hivyo mpate mwanaume kama ameanzia chini, mwanze maisha. Lakini nyinyi saizi mnajiita digital, mnasema hamtaki kuona mwanaume yule hana pesa. Ukiuliza mwanamke potential level anakuambia he has to have a car, ako financial stable. Huyo utampata wapi? Mwanaume kama huyo utapata ni bwana wenyewe, manake mke mwingine pia amemjenga. Kwa hivyo anza na mme wako chini, mwanze maisha. Wacha kutaka hao wanaume wako microwave, mnasema ako ng'ambo anataka kunioa. Na wale wengine hampendi wazazi wenyu. Wazazi wenyu wamepitia mambo mengi sana wakiwasomesha. Wengine mmeenda shuleni bila slippers, bila kiatu, bila vitabu. Mama anaenda sokoni anauza vitu ndio akusomeshe. Leo hii umekuja mjini, wataka kusomesha hata hujui bara, haujui kwenye wengine hata wanasema hujui lugha yao. Ukimwongelesha lugha nyumbani anakwambia pardon me.
Naam.
Wengine hata wajui Kiswahili wanasema waongee Kiswahili.
Naam.
Na wewe umetoka nyumbani ukiongea your mother tongue. Lakini umefika mjini Kiswahili haukijui, waongea Kizungu peke yake.
Wao usahau.
Mzazi wako manake unasahau nini? Wewe usahau lugha yako. Wengine mnasema ah, sina wazazi wangu kwa sababu hawavai vizuri, hawapendezi, hutaki kuwatambulisha. Yaani mamako akistruggle na wewe akikusomesha ulikuwa uoni? Ulikuwa uone akienda sokoni kuuza vitunguu na nyanya, akipika pale viazi vya karai kuuza ice cream, ulikuwa uoni zile ice za karatasi?
Anaaibisha sasa wakati wa harusi.
Saa hizi wewe umeona sasa pesa imekutosha, huwezi kumtengeza mamako. Hapo naona wengi ndoa zao zimepata laana, kwa sababu blessings za mzazi ni muhimu. You want to live long, a good life, penda wazazi wako. Kilobi, hakuna pasta ama sheka anaombea mtu. Your parent. Ukitumia mamako 500 anasema alhamdulillah, jamani, Mwenyezi Mungu mzidishie mtoto wangu. Lakini nyinyi mnapeleka pesa nyingi kanisani, mamako unampa 500 kanisani, 20,000 mnatoa kwa bahasha.
Fungu la 10.
Fungu la 10 sawa toa, lakini mnatoa excess wengine wenyu. Mmesahau kwenu wazazi wenyu vile wamewalea. Ndio maana ndoa zenyu zimepata laana. Maanake unaamini yule pasta ataniombea mambo yangu atakuwa mazuri. Pasta anakujua? Hakujui. Anakujua Jumapili peke yake. Kwa hivyo fungua macho.
Shine your eyes and open well. Mimi naambianga wanawake, saidia mzazi wako, mama yako, baba yako, baraka zatoka pale. Ndio maana wengi wanasema nimeokoka, ninafunga siku 40, mambo yangu hayasongi. Unamwona mlevi pale anakunywa, amenunua gari. Wengine wanasema walevi hawaendelei. Walevi wengi wanaendelea, Kilobi. Maanake wanafungua macho, waelewa, wanasaidia wazazi wao. Akikunywa 5,000, mamake amemtumia 10,000. Akitoka kwa ile baa kesho yake ampata pesa ingine. Wewe Jumapili 15,000 mpeleka kanisani. A whole week una fare. Kilobi nisaidie fare sina. Ndio maana wengi mnaombaomba hamna nauli. Ikifika mwisho wa mwezi mshahara umekwisha. Manake ulipeleka huku, mama analia huku anasema jamani mtoto wangu imekuwaje? Sina pesa. Akupigia simu wakati akutuma please kwa unaanza kusema, huyu mama anipigia simu nini? Na ni mamako mzazi. Kwa hivyo you want blessing in your marriage, kwa mahusiano yako, kwa watoto wako wapate baraka. Penda wazazi.
Naam.
Wacha mambo ya nje, manake yule ni damu yako.
Naam. Naam.
Wacha kupeleka hiyo pesa kule, mjenge mama yako. Manake wengi wazazi hawana nyumba.
Asante sana Bi Kifimbo. Aha.
Shukran.
Na mtazamaji, umemsikia Bi Kifimbo ametoa maelezo. Kama una masikio, bila shaka umeweza kusikia mawaidha ama maoni ni mengi hapa kupitia mtandao wa Twitter. Namwona Leni Sikukuu anasema mjadala mzuri, anapenda sana. Ken Msafi au Mkenya Msafi anasema mawaidha mazuri. Jamani, jumbe ni nyingi. Arnold Gundi analalamika, anasema wengine si wanawake ni wanandondi tu. Huenda Arnold kidogo alipigwa ngumi na mwanamke siku nyingine. Arnold, pole sana. Mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kutazama Nususi ya Jinsia. Wiki ijayo mada ni nyingine. Iwapo una lolote ambalo ungependa tuzungumzie, basi waweza kutuandikia kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @KTNKenya, @MaryKilobi. Shukran sana, namwona